Sauti ya ukimya inanipa maumivu, nalia bila sauti, moyoni nina jeraha kuu. Nani atasikia kilio kisicho na milio? Hii sauti ya ukimya inanitesa ndani kabisa. Mboni mtoto wa matumaini ya jana, ndoto zake zilikuwa nuru ya kesho.
Shikamoo kaka.
Marahaba, jambo.
Si jambo, za kutoka.
Namshukuru Mungu, kazi inaendeleaje hapa?
Salama.
Sasa
Kaka, kuna jambo mnalijua ila mnaogopa kulisema. Hata wewe siku hizi umekuwa ukiishi bila mzaa kwa kawaida.
Mdogo wangu, unajua kwa huu muda mdogo ulioingia hapa katika hii nyumba, yaani unaonekana kabisa unataka kuvaa viatu vya mdogo wako aliondoka. Halafu yule pale kilichomtoa sasa ni huo fukunyuku ambao kufukunyukua vitu ambavyo havimuhusu. Na wewe unaona kabisa unataka kukanyaga mule mule. Mdogo wangu, mimi nimekuleta hapa uje ujifanyie kazi yako hii. Ukija kutoka hapa uwe na kwako, uendelee na maisha yako mengine. Ukitaka kufuatilia mambo ya watu hauwezi kufanikiwa abadani. Halafu nikwambie kitu kimoja, huwaga watu wakiona maumivu ya watu wengine hata mzaha wanapunguza kabisa au wanaacha kutokana na maumivu ya mtu. Hauwezi kuyaletea mzaha wakati mwenzio anaumia. Hauwezi kuyaletea mzaha wakati mwenzio.
Abdul, nilikuambia nini kuhusu kuja hapa nyumbani kwangu?
Lakini hapa si kwa mjomba na dada.
Kaa kimya! Naomba unisikilize. Unaona hii nyumba hii? Hapa ni kama kambi ya jeshi. Mambo ya humu ndani yanatakiwa yakae kama yalivyo, hayatakiwi kutoka nje hata senti 5. Naomba unisikilize. Unachokitaka kutoka kwangu utakiona muda sio mrefu, na sitaki mazoea ya kuja humu nyumbani kwangu.
Kwa nini mjomba?
Napoongea mimi mjomba wako, utapaswa ukae kimya, na kama ulikuwa unajua kama kabisa mimi ni mjomba wako, ilitakiwa utekeleze nilichokuambia. Sasa nadhani mlikuwa mnataka mwende kwa shangazi yenu. Najua nyie hamwijui hii rangi yangu, lakini aliyomo ndani ya moyo wangu. Naomba unisikilize we mtoto.
Lakini mbona kila njia inarudisha kwa Mboni? Kuna nini kinaendelea kwenye ile nyumba?
Kuna ukweli ukitolewa kabla ya muda wake utapoteza maisha ya watu wengi sana.
Ni kweli unachosema kaka, lakini ukweli huo huo mkikaa kimya nao mnaweza kupoteza maisha ya mtu mmoja milele.
Na ndio maana sasa hivi tunatembea kwa tahadhari sana, lakini sio kwa ukimya tena.
Lakini kaka, naona kuna kitu kinamsumbua Yufu na ameshindwa kabisa kuniambia, ila naona anateseka sana.
Unajua, unarudi kule kule tulikotoka mwanzo. Wewe ninakuona kabisa kabisa unataka kuvaa viatu vya mdogo wako, na nishakwambia hili swala. Nisikize nikwambie, wewe unataka kufanya kazi ambayo haiendani na huo umri wako. Sasa mimi nakusihi, sio kwamba nakukataza kwa ubaya, lakini nakuomba uwe makini sana kwenye hili swala. Mimi nimechoka, ngoja nikapumzike, lakini nakuomba sana sana kuwa makini na uendelee na kazi zako. Mambo mengine ambayo hayahusiani na hiyo kazi yako, nakuomba achana nayo, yatakupotezea muda bure.
Juu yako wewe. Nimeongea mangapi kuhusu wewe? Nadhani kama ni masikio sasa hivi yamekuwa makubwa, yamezidi kichwa chako. Ndio maana kila ninaloliongea kwako wewe unalichukulia kawaida. Sasa ngoja nionyeshe. Wewe Abduli, toka kwangu.
Eh?
Toka kwangu. Toka! Wamba. Halafu na wewe dawa yako imeiva. Wamba.
Kila usiku najiuliza kosa langu lilikuwa nini? Tabasamu linaonekana lakini ndani kuna maumivu mengi. Nimebeba maneno ambayo sijawahi kusema. Nikikaa kimya watu wanaona niko
Chopa na Dogo Chaksi tawa na tutaja, tulikuwa kimya, sasa wanasikia. Hatukimbii changamoto, tunachonga mpaka njia namba F, tunasimama, kila moja ana ndoto, kazi, heshima, mwendo. Hatutaki kurudi nyuma, mitaani tulikulia, tukajifunza kuwa sugu, watu walitubeza.
Wewe we. Tulia hivyo hivyo. Tulia kama unanyolewa.
Sauti ya ukimya inanipa maumivu, nalia bila sauti, moyoni nina jeraha kuu. Nani atasikia kilio kisicho na milio? Sauti ya ukimya inanitesa ndani kabisa. Mapenzi yakaja kama nuru gizani, mboni ya kamili.
Mbona ficha simu?
Nilikuwa na chat na mtu wa kazini.
Ndo simu nifichie? Aya, naomba hiyo simu.
Nikupe simu?
Ndio.
Sasa simu nikupe ya nini? Fanya mambo yako.
Leta hiyo simu.
Nimeshakwambia nilikuwa naongea na mtu wa kazi. Alafu nataka simu ya nini?
Kwa hiyo sasa hivi kila kitu kwako ni siri.
Nimekwambia hivi, nipo na chat na mdada wa kazi. Unaniambia naficha siri. Alafu sio kila kitu nataka ujue kinamaanisha nini.
Mwanamke huhisi akipoteza nafasi yake kwa mume wake.
Wadogo, chukua mali zako tondoke.
Wewe. Umeliona hii? Umeliona? Nitakulisha. Achia, achia, achia. Nitakupiga cha wewe. Nalete.
Wewe changamka hapo tena wewe. Wewe. Mbona unasahau mali wewe? Wewe mbona kichwa chako vipi? Chukua hicho kilemba tondoke. Aruza mbele huko tondoke. Wewe. Wewe. Huku usije. Yaani mitaa unavyopita pita kwa itifaki. Siku nyingine pita uchi ili tukose cha kukupola. Si ndo vizazi vya bibi. Wewe anyanyuka uondoke. Changamka wewe.
Chopa na Dogo Chaksi, tunasonga tunasonga. Chopa na Dogo Chaksi.
Oh. Ushapoteza imani na mimi, si ndio? Nisikize nikwambie mwanangu. Ni mara ngapi nimekwambia uniambie Chopa alijuaje mimi na wewe tuna ugomvi? Hujaniambia.
Matokeo yake mimi njiani huko nataka kupigwa afu unashuhudia. Leo unakuja kujaji kuhusu SMS zangu, unajaji kuhusu simu yangu. Muda mwingine ukiona mimi nimetulia, hebu jaribu kuniacha basi nifanye mambo yangu na wewe uendelee na mambo yako. Niache bwana.
Nilimpenda kwa moyo wangu wote, nikampa nafasi ndani ya maisha yangu, lakini nyuma tabasamu lake kulikuwa na siri za kuniumiza. Usiku nilikesha nikimwombea, yeye alikuwa ananisaliti kimya kimya. Nikajikuta napigana na machozi kwa mapenzi yaliyonigeuka majeraha. Mapenzi gani haya yanaumiza, kila nikiamini moyo wangu naumia. Usaliti wake umeacha makovu na mikasa imenifuata kila kona. Nilitamani tuishi milele, lakini ndoto zimevunjika vipande. Leo naishi na maumivu ya kumpenda mtu asiye na huruma. Marafiki waliniona nikiteseka,
lakini moyo unalia. Ulinifanya niamini ndoto, leo naishi na kivuli chake. Sina nguvu ya kusahau na sina ujasiri wa kusema ukweli. Kuna siri nzito moyoni, kuna siri nzito moyoni, inaniumiza nikikukumbuka. Nacheka mbele za watu.
Tulianza chini kabisa, leo sauti inasikika.
Umesikia? Fungua mazaga huko tuangalie kuna nini. Emlete hilo mbala kwanza.
Tulianza chini kabisa, leo sauti inasikika. Kila kovu ni ushahidi, tulichukua maumivu tu.
Hamna chochote huku, kuna nguo tu.
Hamna hata hela huko. Sema baridi sio kesi. Unasikia Sofia? Dogo Chaksi. Ule mtoto ananichanganya. Sikia, funga hicho kibegi. Hizo zenyewe mali.
Nacheka mbele za watu, lakini nikibaki peke yangu, machozi yanazungumza. Ningependa urudi, lakini sitaki kulazimisha hisia.
Sikia sasa, hapa tunaingia mtaani magetoni. Tushapata mbala ili unaenda kumcheki mwanangu Frenki Mangue hapa tunalisukuma. Tunapata bunda tunaingia geto kutoa kitu. Sijui unaelewa? Hayo ndio maisha ya kikanabii, ya kikanabila. Hapo ushakutana na Chopa, wewe mwenyewe Chucks tunaishi. Haya ndio maisha yetu. Ukiamka siku tumeamka vibaya tunatafuta utajiri wa Kolosai sisi. Unaelewa? Uza ndala tuondoke. Kweli hapa usajili nimefanya. Hapa kweli nimepata jembe. Hii ndio maana halisi ya mapenzi ya baba mtoto kampa mama. Hapana chezea.
Sofia. Hebu nisikilize kwanza. Mimi nipo njiani nafika muda sio mrefu. Nitafika baada ya muda mchache. Wewe nisubirie, mbona unakuwa sio mvumilivu kiasi hiko? Sawa. Sawa. Nisikilize. Tena leo nataka tuwe pamoja muda mrefu. Sijui unanielewa? Sawa basi nakuja.
Sauti ya ukimya inanipa maumivu, nalia bila sauti, moyoni nina jeraha kuu. Nani atasikia kilio kisicho na milio?
Yaani leo lazima nijue ukweli unaonitesa moyoni mwangu. Kumbe kweli kuna mwanamke anayetembea naye, na ndio maana anaamua kunifanyia hivi. Sasa leo ni lazima nijue ukweli na nijue mwanamke ni nani.
Sauti ya ukimya inanipa maumivu.